Mkuu wa mashtaka ya umma ameamrisha kukamatwa kwa maafisa wa polisi zaidi ya 10 kufuatia kupigwa risasi na kuuawa kwa mtoto Pendo baada ya uchaguzi kunradhi wa mwaka 2017. Haji anasema uchunguzi huo ulichukua muda mrefu zaidi kukamilika kwa kuwa ulikuwa mgumu kuendesha. Maafisa hao wa ngazi ya juu wanasemekana kuongoza vitengo mbalimbali vya polisi vilivyofanya makosa mengi wakati huo, ikiwemo madai ya mauaji na ubakaji, kama anavyoarifu mwanahabari wetu sasa Brian Obuya.
Noordin Haji amepanga kuwafungulia mashtaka wakuu wa polisi 12 akiwemo kamishna wa polisi kwa makosa ya jinai yaliyotekelezwa mwaka 2017 yakiwemo mauaji ya Samantha Pendo, mtoto wa miezi 6, yaliyogonga vichwa vya habari. Pendo na wengine wengi maeneo ya Nyanza waliuawa na polisi kufuatia machafuko ya baada ya uchaguzi wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake wakati huo William Ruto. Uchaguzi uliopatikana kuwa na dosari chungu nzima na kupelekea kubatilishwa kwa matokeo na mahakama ya upeo. Tume ya uchaguzi IEBC ililazimika kurudia uchaguzi huo. Sasa afisi ya msimamizi wa mashtaka inataka kuwafungulia mashtaka kadhaa maafisa hao 12 wa polisi, mashtaka yakiwemo mauaji, ubakaji, kuteswa na makosa dhidi ya ubinadamu. Watakaofunguliwa mashtaka ni maafisa wa ngazi za kamishna, superintendenti na naibu wake, mkuu wa mainspekta, mainspekta 6, sajini mmoja na sajenti mkuu wa polisi. Wanashtakiwa kwa kuwa wakuu wa vitengo vilivyotenda uhayawani huo. Majina ya watakaofunguliwa mashtaka bado hayajawekwa wazi. Ofisi ya Noordin Haji inasema mauaji, ubakaji na mateso yalifanyika kati ya Agosti 11 na 15 katika maeneo ya Nyalenda, Nyamasaria, Kondele na Obunga, ambapo mtoto Pendo ni miongoni mwa wale waliopigwa risasi hadi kufa wakati polisi wakikabiliana na maandamano ya waliopinga matokeo ya uchaguzi. Macho sasa yataelekezewa ofisi hiyo ya Haji, kwani kilikuwepo pia kisa cha mauaji ya mtoto wa miaka 9 Moraa Nyarangi hapa jijini Nairobi. Ilidaiwa kuwa Moraa alipigwa risasi na polisi akiwa kwenye roshani ya nyumba yao. Mahakama ilibaini kuwa polisi walijua mhusika ila walificha aliyemuua mtoto huyo wakati machafuko ya uchaguzi yakiendelea. Brian Obuya, NTV.